Hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha kitabu chetu kutoka maktaba. Msimulizi wako ni mimi Fatia Abedi. Bado tupo katika kitabu cha Posa za Maana. Kabla ya kuendelea, nitarudia sehemu iliyopita kidogo. Sawa, wewe nenda huko na mimi nitakwenda shamba kuzungumza na mzee Faki. Atakuja kutufanyia dawa mujarab. Mie nilipohamia nyumba hii ninayokaa sasa hivi, alikuja akaifunga. Basi nipo shwari, sioni kivuli wala kiza. Hata malumbano ya ovyo na mume wangu hayapo, tupo shwari kama maji ya mtungini. Lazima mtu ujilinde, dunia mbaya hii. Kila mtu yuko hivi, macho meupe, anasubiri mwenzake apate neema amharibie. Msikilizaji, endelea kusikiliza Posa za Maana. Bisania alifikiri kidogo kama alikumbukia kitu cha msingi, kisha akaendelea. Kuna siku ile nyumba yangu ya zamani ilikuwa kila siku ugomvi na bwana Hababu, mara niumwe na kiuno, mara na nyonga, usiku mara nisikie maji yanamwagika chooni, na ndani tupo mimi na mume wangu tu, mara tumbo langu lifure, kichwa, homa, usiku natetemeka kama kuku wa sadaka. Bwana Hababu naye pia akawa na masaibu yake. Vile kunishika hawezi, akitaka kunigusa mkono anauona mzito kama ulobeba nanga, na hayo mengine ndo hayawezi kabisa. Akawa mkali kama pilipili, hashikiki. Siku nyingine zamu zangu akawa hapiti. Mara moja wiki nzima sikumtia jicho. Tukawa tafrani, kitahanani kimetuingia. Ndoa yangu nikaiona ile inataka kupeperuka. Bisania alikuwa kama akielezea tamthilia na Bi Salma alikuwa kama akitizama tamthilia hiyo ambayo aliipenda, macho na masikio yake yote yakifanya kazi. Bisania alishusha pumzi kidogo kisha akaendelea. Basi siku zile shangazi Mariam bado hajatangulia. Siku hiyo akaja nikamhadithia. Hapo hapo alifunga safari kwenda kumchukua mzee Faki. Basi vile kuingia tu ndani, mzee Faki akajua kama humu iko namna. Akazunguka huku na kule akisoma na kufukiza. Kisha akaniambia, hebu nipe jembe na mundu. Nikamwona huyo anaelekea mlangoni nje, akaenda moja kwa moja mpaka kizingitini na akaanza kuchimba. Basi huwezi amini, tuliona mahirizi hapo na kila aina ya balaa. Mzee Faki akaanza kufungua ndani, kuna nywele, kucha, kikaratasi kina damu kishakauka. Kumbe balaa zote zile ndo hayo mambo yalokuja kuzindikwa kizingitini. Bisania alimalizia kisa chake hicho kwa msisitizo. Bi Salma macho kayatoa akisikiliza habari hiyo kama vile hakuwahi kuisikia. Na Bisania aliitoa kama aliyemwambia ni habari mpya kwake. Wakati alipotokea hayo, Bi Salma alijuzwa yote kinaga ubaga, lakini muda ulikuwa ushapita. Bisania aliitumia fursa hiyo kulinganisha kesi yake na ya Muna, japokuwa zilikuwa hazifanani hata kidogo. Toba, binadamu wabaya kweli! Yote hayo mambo ya ukewenza, mtu ana hiari amtoe roho mwenzake kwa ajili ya mume puka. Bi Salma alisema huku akitema vimate upande wa kushoto, ishara ya kuepushwa na balaa isimfikie mtu. Kwa sababu matatizo hayo yalipotokea, Bisania alikuwa na wake wenza, na yeye ndiye alikuwa mke wa tatu na mdogo. Basi mzee Faki mganga wao aliwahusisha moja kwa moja wake wenza wa Bisania. Bwana Hababu alipoambiwa hiyo habari, basi nusra ampe talaka mmoja wa wake zake wakubwa, tena akitaka kuachwa mke wa pili, ambaye aliambiwa ndo alikuwa na chuki zaidi na Bisania, kwani yeye ndo alikwenda kumuudhi huyo mke wa pili kwa kuolewa juu yake. Kama ingekuwa si watoto watano wa mke wa pili, basi angeachwa zamani. Lakini bwana Hababu alisemezwa sana na ndugu zake Ndo huyo mke akasalimika. Msikilizaji, endelea kusikiliza Posa za Maana. Hata hivyo, ilifika miezi 6 Bwana Hababu akawa haendi zamu za kulala usiku kwa mke wa pili. Kipindi hicho Bisania alifanya ushoga wa unafiki na yule mke mkubwa ili tu wamuudhi huyo mke wa pili. Basi baada ya majadiliano ya kutosha, iliamuliwa mchana ule waitwe maustazi wa chuo waje wamsomee Muna. Na siku inayofuata basi mzee Faki atakuwa anahusika kwenye hiyo shughuli ya kumzingua mgonjwa. Muna alipopewa taarifa ya habari ya kuja kusomewa aliruka kama mkizi. Mimi sihitaji kusomewa, sina sababu yoyote ile ya kusomewa. Mimi mwenyewe najua kusoma Qurani vizuri tu na aya za Rukia nazijua. Ustadhi wetu alituambia ni bora mtu kujisomea mwenyewe kuliko kusomewa na watu. Alipinga vikali shauri hilo. Wewe wajiona ushakuwa mtawa sana hata ujisomee? Hizo dua zako zitafika wapi? Hiyo Qurani unaijua? Na hiyo Rukia je? Bi Salma leo alishadhamiria kwamba hatokuwa tena laini kwa Muna. Hawa watoto ukiwachia kidogo tu wa kupanda kichwani. Saa hivi sitaki tena kumbembeleza mtu. Toka aje tunambembeleza tu ndio akapanda batra. Mie mambo ya kugeuzwa bata kufuata watoto siyataki kabisa. Kwa hiyo Muna alitolewa ukali kisawa sawa, lakini na yeye ikawa alikwisha kudhamiria kushindana na mamake kwa lolote lile. Rukia ni kujitibu kwa kutumia za Qurani tukufu, na mimi nazijua, na sipendi watu watoke huko waje kunisomea. Nitajisomea mwenyewe, na wala kwa sasa sihitaji kusomewa, pengine nahitaji kujisomea ili hili balaa lilonifika lipeperuke. Muna alisema kwa taratibu, lakini kwa msisitizo. Wote wawili, mama yake na Bisania, walimtolea macho. Kisha Bi Salma alitoa mfyonyo mkubwa huku akisimama. Sania, wacha mie nende nikachukue hao walimu. Bora waje wamsomee humu humu ndani, kwa sababu tukimpeleka huko kwao tunaweza kukuta watu tele. Pale hapaadimiki watu wanaotaka kusomewa. Kisomo chao mujarabu, wakikusomea tu, kama una maradhi wapoa, kama una shetani anatokomea, na kama ni hasad pia inamrudia huyo aliyekusudia. Wacha niende kabla jua halijawaka. Huyo Bi Salma alipachua buibui lake na kulivaa huku akilifutafuta vumbi. Akatafuta kanda mbili zake na kuelekea chuoni. Bisania naye aliendelea na kazi zake mle ndani, kwa sababu toka siku aliyokuja yeye ndo alikuwa mkuu wa mambo yote ya ndani, kuanzia usafi mpaka chakula. Na mashallahu, akizunguka huku na kule, akigusa hiki na kile, mara kila kitu kinakuwa tayari. Jikoni ndo kabisa. Kwanza akipika alikuwa haweki vyombo vichafu karoni, na mwenyewe husema anaweza kutumia kijiko hicho hicho kwa kazi zake zote, mradi awe na maji karibu ya kukikosha. Muna alibakia tu chumbani na toka arudi basi alikuwa hapewi kazi yoyote, kwani biharusi hatakiwi kuchoshwa. Hayo aliyasema Bisania mara moja Muna alipotaka kuosha vyombo. Hiki ni kipindi chako cha kupumzika. Hutakiwi kujichosha, unatakiwa ukae ndani, ule, uoge, usuguliwe na ung'are. Muna angelifurahia kudekezwa huko, lakini kila akikumbuka kwamba udekezwaji huo ulifungamana na balaa liliyopo mbele yake, basi aliudhika sihaba. Na hiyo ndiyo ilimfanya asitulie kila mara akijaribu kufanya hili na lile, kwani yeye kuambiwa ni biharusi ilikuwa haijamwingia kichwani. Mamake alipotoka na Bisania kule chumbani, basi alichukua fagio na kufagia chumbani mwao, na baadaye akawa anaelekea ukumbini. Mara akasikia hodi kubwa ikipigwa. Sauti ilikuwa ya Bi Salma. Alistaajabu kuona Bi Salma akipiga hodi kuingia ndani mwake, tena kwa sauti kubwa, lakini mara akasikia sauti za chini chini za watu wengine wanaume. Alichungulia kidogo na kuona kikosi cha wanaume Watu wazima na mabarobaro wakiwa wamevaa kanzu nyeupe wakiingia ndani na kuanza kuvua viatu mlangoni. "Karibuni huku," Bi Salma aliwaelekeza upande wa ukumbini, na mara Muna alikimbilia chumbani kwake na kwenda kutafuta kanga na kujitanda. Hivi watu wazima wale wanaume ndo wanakuja kunisomea? Alifikiri. Mara alisikia sauti za nyayo zinakuja chumbani mwake. Akajitupa kitandani na kujifanya kama kalala usingizi. Mlango ulifunguliwa na Bi Salma akaingia. "Muna, Muna, amka, maustadhi wamekuja. Tena tuna bahati kweli, nilipokwenda hawakuwa na mtu asubuhi hii. Ingawa wamesema watakuja wagonjwa baadaye. Haya, haraka uje usomewe." Bi Salma alisimama karibu ya kitanda huku akimtingisha Muna na kusema kwa sauti ya chini. Si kwamba alikuwa mpole, lakini hakutaka walioko ukumbini wawasikie. Muna alijinyanyua na kukaa kitako. "Kuna nini mama? Mimi nishakwambia sina haja ya kusomewa. Siumwi wala sina shida inayohitaji nisomewe. Shida yangu waijua, sitaki kuolewa, na hata nikasomewa na nani basi nitakuwa vile vile." Muna alisema, macho ameyainamisha, uso ameukunja. "Umeanza maneno. Si tulikuwa tushazungumza kabla sijaondoka hapa? Haya, nyanyuka hapo kabla sijakuzaba kibao ukafanya alama za vidole vitano. Sijaja kubishana na wewe hapa," Bi Salma alisema kwa ukali, kwa sauti ile ile ndogo. Akamvuta Muna na kumburuta kuelekea ukumbini. Maustadhi wakanyanyua macho na kumtizama mama na mwana. Macho waliyakodoa kumtazama Muna. Muna aliwatizama kama anataka kuwafanyia tathmini, akawa anafikiri. Watu wazima na mabarobaro, wengine itakuwa wanawake zao hawa, na wengine wote ni umri wa kuoa, eti wamekuja kumsomea binti. Muna aliyekuwa chini katikati ya ukumbi akawa kafunga miguu yake na uso kainamisha chini. Mmoja wa maustadhi alimtolea salamu. "Asalamu alaikum." Muna uso kaukunja alijibu, "Wa alaikum salam." Kisha huyo ustadhi akaendelea, "Mama ametuambia matatizo yako, sasa tutaanza kukusomea." Tena wakaanza kujipanga, wakasogezana sogezana, wakasogezana sogezana, wengine kulia, wengine kushoto na wengine nyuma. Wote walikaa karibu na Muna wamemzunguka na kisomo kikaanza. Msikilizaji, endelea kusikiliza Posa za Maana. Soma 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 kwa sauti kubwa, soma soma soma. Sura zilirudiwa rudiwa, aya zikasomwa. Sasa ustadhi mmoja alijisogeza karibu kabisa na Muna, akawa anamsomea chini ya sikio kwa makelele, mpaka harufu ya mdomo iliyokuwa ikitoka kinywani mwake ikawa inampalia Muna. Bi Salma na Bisania wapo wanatizama na kusikiliza. Muna akajisogeza kidogo ili kuepuka ile harufu ya mdomo ya ustadhi huyo aliyemkaribia, ikawa hawezi hata kufurukuta. Basi kila akisogea na yule ustadhi alimsogelea vile vile. Muna alichoka kukunja miguu, akataka kuinyoosha. "Mbona unainyoosha?" aliuliza yule ustadhi mwenye harufu chini ya sikio lake. "Ganzi," Muna alijibu. "Ehe, hizi ndo dalili. Ongezeni, ongezeni kusoma," aliwaambia wenzake. Ilionyesha kwamba yeye ndiye kiongozi wao. Sasa sauti zikapazwa, ikawa wote wamemzunguka binti wa watu, hata pumzi hapati vizuri. Na tayari ilikuwa inakaribia saa 6 na kijoto kilikuwa kinarindima. Muna akaanza kama kujitikisa-tikisa huku na kule, kama kuwafanyia ishara hao wasomaji wapungue kumsogelea na wampe nafasi angalau atute. Kumbe ishara hizo zilitafsiriwa vyengine na maustadhi hao. "Nyie, huyu ashaingia." "Ndiye huyu ashaingia, ndiye. Sasa tumbane atuambie. Ehe, sema, sema, sema. We ni nani?" Yule ustadhi wa chini ya sikio sasa alikuwa ameacha kusoma na ikawa anauliza maswali huku wengine wakiendelea kusoma. "Wewe nani? Sema jina lako." Muna akashangaa. Hivi hawa toka waje hawajaniuliza jina, sasa ndo wanataka jina? Kwani huyo alokwenda kuwaita hakuambia jina? Aliwaza.
Sasa joto lilikuwa lishakolea ndani. Feni lililokuweko juu ambalo lilikuwa dogo tu halikuwa na nguvu, kwa hiyo halikuleta nafuu yoyote. Muna alijuta kuvaa nguo ya mpira, kwani ilimzidishia joto. Alitamani hata angepunguza kanga aliyokuwa kajitanda na kupata upepo, lakini ndo alizungukwa na wanaume hao. Akaanza kuhema kwa nguvu kidogo. Ndiye, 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 ushakuja eh? Ongezeni sauti, ongezeni. Sasa wakaja maustadhi wawili sikioni, mmoja huku, mmoja kule. Yule mkubwa wao akaendelea kuuliza, sema, sema kabla hatujakuumiza, sema jina lako, wewe nani, umetoka wapi na kakuleta nani? Muna akazidi kushangaa, hakujua kama kusomewa ingekuwa hivyo. Akaanza kuona dhiki na vibaya, akahisi kizunguzungu wakati kakaa kitako. Sema, sema, nakwambia, sema wewe nani? Jina lako nani na umetoka wapi? Umeletwa na nani na umekuja kufanya nini? Mimi Muna na sitoki pahali, hapa ni kwetu. Jina langu Munawar Hamisi. Sasa nyie mnadhani mimi nani? Alijibu kwa ukali. Aha, unafanya ukaidi sio? Unataka tukutie adabu? Ngojea basi. Yule ustadhi akanyanyuka na kufata mkoba wao ambao walikuja nao wakawa wameuweka kando. Alitoa bakora nyembamba ya kipande cha tawi. Akarudi tena karibu na Muna na ule mkoba akauweka karibu. Akaanza kumcharaza Muna bakora za mikono. Kwa mshangao mkuu, Muna alianza kupiga kelele na kulia. Niache, mbona unanipiga? We vipi? Niache, nishakwambia mimi ni Muna, unataka niseme nini? Unataka niseme mimi nani? Muna aliuliza kwa hasira kwa sauti iliyochanganyika na kwikwi. Wale maustadhi hata habari hawana. Wengine wanaendelea na kisomo na yule akawa anampiga na kuendelea na maswali. Unajifanya mjanja sio? Sisi tushakumbana na shetani wabaya kuliko wewe na tukawakomesha, na wewe hapa leo hatukuachi mpaka utupe jibu. Muna alipiga kelele na akataka kunyanyuka na kukimbia. Hapo mikono minne yenye nguvu ikamkamata kisawasawa na kumbana, akawa hafurukuti. Niwacheni, mnaniumiza. Mimi si shetani, ni mtu. Jina langu Muna. Mama, mama, waambie hawa mie ni mwanao, si shetani. Anti yangu Sania niombee. Bi Salma alimtazama kwa ukali na kusema, umekuja kumkumba mwanangu alafu unataka nikuhurumie eh? Leo lazima useme wewe ni nani, umetoka wapi na umekuja kufanya nini kwenye kichwa cha mwanangu. Muna hapo alilia kwa uchungu, kwani alijua hana mtetezi. Alizidi kupigana kujitoa mikononi mwa maustadhi hao, lakini wapi, walimkamata kisawa sawa. Kila alivyopigana kujikwamua, na wao ndivyo walivyomdhibiti. Ana nguvu, muone anavyopigana, mmoja wao alisema. Shetani ana nguvu kubwa huyu. Nguvu hizi si za huyu binti, lakini ni huyu maloni. Anajifanya mkaidi, subiri tumtolee dawa yake. Ustadhi kiongozi yule anainuka mdomo alivuta tena ule mkoba wao ambao sasa ulikuwa karibu na kutoa nyaya za umeme. Pia alitoa soketi ya umeme na kunyanyuka kwenda kuiweka kwenye swichi moja hapo ukumbini. Hii inafanya kazi? Alimuuliza Bi Salma. Hiyo haifanyi, lakini hiyo ya pili hapo inafanya. Muna macho kayatoa, alizidi kupiga kelele na kulia na kuomba msaada, lakini sauti yake ilizidiwa na kisomo cha maustadhi. Alizidi kutumia nguvu, lakini nguvu zake hazikufua dafu mbele ya maustadhi walioshiba maziwa ya mama zao. Sasa ikawa ni vita iliyozidiwa upande mmoja. Yule ustadhi anainuka mdomo sasa alikuwa anakuja na zile waya za umeme. Ncha za waya hizo zilikuwa wazi. Muna macho aliyatoa pima kama anaitaka kutoka roho. Toba ya Rabi, anataka kufanya nini huyu? Alijiuliza. Sasa wewe kama kisomo na bakora haikukufungua mdomo, basi subiri uone kama umeme utauweza. Si unajifanya jabari?
Ustazi anainuka mdomo alisema akimwambia shetani. Basi swichi ikawashwa na ghafla yule ustadhi akawa anamgusisha Muna zile ncha za waya zilizokuwa wazi. Muna alipiga makwenzi si ya kitoto. Mungu wangu mnaniua, mnaniua, mimi si shetani, ni Muna. Ustadhi anainuka mdomo alielekeza milango na madirisha yote yafungwe ili sauti za makelele za Muna zisisikilikane nje. Wale maustadhi wengine wakazidisha sauti za visomo na yule akawa anazidi kumgusisha hizo waya za umeme ambazo zilikuwa zikimtetemesha na kumpa maumivu makali. Anti Sania, anti yangu niombee, usiwaruhusu kunitesa hivyo, ataniua. Bi Salma na Bisania walitingisha vichwa tu huku wakimtazama Muna. Sema wewe nani? Wewe nani na akakutuma nani? Bi Salma sasa alimsaidia yule ustadhi. Muna akaona mambo yashakuwa mazito, lazima atafute njia ya kujinusuru. Mara alinyamaza kulia, macho akayakaza na midomo ikamtetemeka. Alisema, subiri, subiri niseme, nshakoma. Nitasema mimi ni nani na nimeletwa na nani. Macho yote yaliyokuwemo chumbani yalimwelekea. Bi Salma na Bisania walijawa na shauku ya kutaka kumjua aliyemleta shetani, na wengine waliacha kusoma na umeme ulisitishwa. Ehe, sasa ushaishiwa. Sasa tuambie wewe nani na kwa nini unamtesa huyu mtoto? Muna alitafakari, hakujua jina gani la shetani ndio linafaa. Hakujua hasa majina ya mashetani yakoje, na pia kaletwa na nani. Je, nani atafaa kumtaja kama ndio kaleta shetani? Aliwatazama mamake na Bisania. Hivi nani katika hawa awe kanileta? Mama au Anti Sania? Aliwaza. Ilibidi aitumie akili yake haraka ili kujinusuru na mateso, na akafikiri kwamba kumtaja mamake au mamake mdogo kuwa amemleta shetani haikuwa shauri zuri. Mama yake hatoelekea kabisa kama ndiye kamletea shetani, kwani yeye ndiye alokwenda kuwaita maustadhi. Anti je? Alijiuliza na akang'amua kwamba hata anti yake haitoelekea, kwani yeye na mama yake lao moja. Akafikiri lazima amtaje Mtumbali. Mbona uko kimya? Unaleta ujanja sio? Wacha niendelee na kazi yangu. Ustadhi kiongozi akanyanyua mkono kutaka kuchukua waya na Muna alimzuia kwa nguvu. Semeni, mimi letwa hapa na semeni. Letwa na semeni, ndiyo, mimi Shankaroro. Muna hata yeye mwenyewe hajui alimtokaje hayo, na alikumbuka kwamba shetani wananoga zaidi wakiwa na lafdhi ya kigeni. Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu itakayofuata ya Posa za Maana. Ulikuwa nami msimulizi wako Fatia Abedi.